Jana nilishangaa sana nikisoma gazeti ya Nairobian. Inasema that 40% of Kenyan men wako na shida ya erection. Na mimi kivyangu, mi naona shida inaweza kuwa ni mihadarati yenye sisi vijana tunatumia. Juu more so ni mayouth. Juu for example, hata ukienda hapa Kariobangi hapa utapata vijana wengi wanakunywa chang'aa. Na mimi nawaomba kama huna pesa usikunywe pombe. Pombe ya pesa kidogo ni 1,000. Na unapata mtu ako na 100 anaenda kununua chang'aa ya 30 bob. Chang'aa ndio inaharibu vijana, ndio ina maana inafanya tuwezi erect. Ni chang'aa ndio inaharibu vijana. So mimi nawaomba tu, nawaomba vijana, tafadhali tuachane na mihadarati. Tuachane na mihadarati, na mihadarati ndio imetuharibu. Ndio maana tunanyang'anywa mabibi hapa Soweto. Ndio maana mabibi zetu wanaenda hapa. Tunatoka hapa uko na so unaenda kununua chang'aa ya 30 bob. Ukienda hapa Kariobangi chang'aa inapikwa na formalin, dawa ya mochari. Na mwenye kuuza hiyo pombe hawezi onja, mwenye kuonja anapewa 500. Jiulize, mbona mwenye kuuza pombe hawezi kunywa hiyo pombe, hawezi onja, na we mwenye kuonja unapewa 500. Hebu jiulize, mjiulize hiyo swali. Sometime inafaa tukue serious. Mada ya pili, mambo ya Aden Duale. Aden Duale hakuna kazi amefanya Kenya hii. Tangu apewe Ministry of Health hakuna kazi amefanya. Pesa mingi sana zimeibiwa. Pesa mingi sana zimeibiwa. Juzi 11 billion imeenda. Hatujui 11 billion imeenda wapi. Hatujui mahali imeenda. SHA, ukienda kwa hospitali zingine SHA haifanyi kazi. Hiyo ni fact yenye hata kama tuna support serikali. Ukienda hospitali zingine SHA haifanyi kazi. Na ile ndio Ministry of Health. Akienda kwa Citizen TV akiojiwa, ye kazi yake ni kuongea tu but hana facts. Ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Winnie Odinga, bila sisi kuenda maandamano, Raila Amolo Odinga angejulikana. Bila sisi kujisacrifice, hata we mwenyewe hatunge kujua. So mimi Winnie nakuomba kutoka pa Jacaranda, nakuomba kutoka pa Jacaranda, nataka ulete pikipiki 100 hapa Jacaranda ndio tukutambue kama Mjaluo kamili. Tunataka ulete pikipiki moja hapa Jacaranda, vijana wana kazi. Tunataka ulete pikipiki 100 hapa Jacaranda. Hiyo ni yako, hiyo ni yako kama unanipinga, hiyo ni yako. But mimi naomba Winnie Odinga, tafadhali leta hapa pikipiki 100, vijana wana kazi, tunataka venye tunaweza ajiriwa. Ndio tutakuja kukutambua. Asante sana bwana.
Haya. Ngoja. Hapa watu wa media pia kwa kazi ile mzuri mnafanya pia, we will talk.